Na kushukuru wewe mtazamaji unaendelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka Redasa na kukaribisha katika mikusanyiko ya habari. Wahitimu wa mafunzo kwa mujibu wa sheria katika kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa JKT Oljoro mkoani Arusha wameeleza kuwa baadhi ya changamoto zinazoonyesha utoaji wa mafunzo ikiwemo ya uchakavu wa miundombinu ya maji na barabara. Akisoma risala ya wahitimu hao 1539 wa mafunzo hayo ya miezi miwili yaliyopewa jina la OPERESHENI Uchumi wa Kati 2020, Jazila Amadi amesema kuna ya kuongeza nguvu kwa kuimarisha miundombinu katika vikosi vya jeshi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo yetu yamekuwa ni ya muda mfupi sana ukilinganisha na kozi zilizopita, jambo linalopelekea kujifunza mambo machache kipindi cha mafunzo. Uboreshaji wa miundombinu ya maji ili kuweza kutatua tatizo la ukosefu wa maji linalotokea mara kwa mara. Tatu, kuongezwa kwa muda wa mafunzo ya mujibu wa sheria angalau mwaka mmoja ili kuweza kujifunza mengi juu ya nchi yetu Tanzania, uzalendo na ujasiriamali.
Naye mkuu wa kikosi cha 830 JKT Oljoro Luteni Kanali Joel Paul Meidimi ameeleza tatizo la ubovu wa miundombinu hususan barabara yanayosababisha kupunguza maendeleo ya kikosi na vijiji vinavyozunguka maeneo ya jeshi. Kwa upande wake, Brigedia Jenerali Rajabu Mabele ambaye amewakilisha mkuu wa JKT amesema jeshi limepokea mapendekezo ya wahitimu hao yakiwemo ya kuongeza muda wa mafunzo.
Pamoja na cross country. Pia vijana walijifunza upigaji wa shabaha, walisoma masomo mbalimbali ya kijeshi, mazoezi ya upigaji wa vikwazo, masomo ya kwata, masomo ya silaha ndogo ndogo, karate, singe na kufanya zoezi la mwisho la medani, operation ndogo. Kwanza kabisa ni ubovu wa barabara unaochangia uharibifu wa magari ya watu ya kijeshi na pia ya watu binafsi, hali iliyopelekea kupungua kwa kasi ya maendeleo ya kikosi na vijiji vinavyotuzunguka. Pia miundombinu ya maji huharibiwa na magari ya kiraia, kwani chanzo ya maji kimeanzia kule Buruka na kupitia pembezoni mwa barabara ielekeayo Kiteto.
Naombe hasa vijana wetu ambao mmemaliza mafunzo haya leo, pateni muda popote mtakapokuwa wa kuwasikiliza wagombea wote, ili itakapofika wakati wa kupiga kura, ninaamini wote mlio hapo hakuna ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo mtupatie viongozi ambao kwa maneno yao na vitendo vyao tunaiona Tanzania iliyo salama na ambayo itaendelea kupambana kuingia uchumi wa juu bila kutumika kulihujumu taifa letu.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Arumeru Jerry Muro amewataka wahitimu hao kuyatumia mafunzo haya kwa kwenda kujenga taifa.
Mafunzo mliyoyapata sio ya kwenda kupiga karati au ya kwenda kupiga risasi vijana wenzenu na wazee walioko mitaani. Mafunzo mliyoyapata ni ya ulinzi wa taifa lenu. Wakati wowote na muda wowote tukiwa tunawahitaji, mtakuwa tayari kwenda kutimiza wajibu wenu.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka Redasa, usisahau kusubscribe. Langu jina Emmanuel Maise.